Your doors.
Kuna watu wako so busy hapa
There are people who are very busy
kutafuta connections za Europe.
trying to get connections to go to Europe.
Hautaenda Europe kwa sababu uko busy.
You will not go to Europe because you are busy.
Unakwenda Europe kwa sababu ya hicho ulichoshika mkononi.
You'll go to Europe because of that which you are holding in your hands.
Kile ulichoshika mkononi mwako
That which you are holding in your hands,
ndicho kinachoenda kukufungulia mlango wako.
that is what will open your doors.
Mungu akamuuliza Musa, umeshika nini?
And the Lord asked Moses, what are you holding?
Musa akasema ni fimbo tu.
And Moses said, it's just a staff.
Shida yako umedharau ulichokishika.
The problem is that you have hated whatever you are handling.
And you are so busy to live as a photocopy of another man.
Na unajaribu kuishi kama photocopy ya mtu mwingine.
Mungu anatamani nikwambie, be you.
The Lord has sent me to tell you, kuwa wewe.
It is your time.
Ni wakati ni wako.
Umeshika nini mkononi mwako?
What is it that you are holding in your hands?
Mara nyingi sana tunavyovishika tunaweza tukavidharau,
Most of the times, whatever we are holding, we can hate it.
lakini ndio mlango wa kutufungulia mlango tunapotakiwa kufungua.
But that is the door and that's the key that is going to open your door.
Mungu akamwambia Musa, tupa hiyo fimbo chini.
And the Lord said unto Moses, cast the rod down.
Lazima uanze kutumia ulicho nacho ndani yako.
You must begin to use that which you have in you.
Kama wewe ni prayer warrior, anza kuomba.
If you're a prayer warrior, begin to pray.
Kama ni evangelist, nenda mitaani anza kuhubiri.
If you're an evangelist, begin to go to the cities and preach.
Kama una karama ya kuponya,
If you have the gift of healing,
nenda hospitalini wekea mikono watu.
go to the hospitals and lay your hands on the sick.
Mtu ananiambia hawatapona.
Someone is saying, Pastor, they will not get healed.
Hatujatumwa kuponya, tumetumwa kuweka mikono.
We are not sent to heal. We have been sent to lay hands.
Hatujatumwa kuokoa, tumetumwa kusema neno.
We have not been sent to save. We have been sent to share the word.
Kwa hiyo kazi yetu ni kusema,
So our word is to declare.
kazi yetu ni kuweka mikono.
Our work is to lay hands.
Anayeponya ni yeye, anayeokoa ni yeye.
The one that healeth is him. If the one that healeth is him, and the one that saves.
Wasipopona yeye ndio ana aibu.
If they don't get healed, he's the one that gets the shame.
Wasipookoka yeye ndiye atadharauliwa.
If they don't get saved, he's the one that is going to be hated.
Lakini jukumu lako umelitenda.
But you have done your obligation.